Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba tulikuletea update kuhusiana na yale ambayo aliyazungumza Juma Lokole kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza MWIJAKU. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba MWIJAKU alizungumza mambo fulani hivi meusi ambayo yalimkera sana Juma na watu wengine. Sasa huyu hapa ni ARISTOTE ambaye na yeye pia ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa wakereketo wa WCB, shabiki mkubwa kindakindaki wa DIAMOND Platnumz. Sasa ARISTOTE naye amekuja kutia neno kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni juu ya sakata la MWIJAKU kumsema vibaya tajiri wa WCB DIAMOND Platnumz, kusema kwamba tangazo ambalo amelifanya hivi karibuni la bia ya Serengeti Lite amekosea, tangazo bovu, vitu ambavyo alikuwa amevivaa haviendani na bia. Akasema kwamba lile tangazo alitakiwa apewe yeye au Harmonize, na pia vile vile akaelekea mpaka kusema kwamba kukosoa department ya uandaaji wa tangazo hilo huko Serengeti kwamba wamekosea, na pia akasema kwamba lile tangazo amefanya robbing, kwamba lile tangazo lilitakiwa liende kwa Harmonize lakini wakaenda kufanya fitina. Kwa hiyo in short ni kwamba MWIJAKU bwana amegusa sehemu ambayo inaonekana kama vile ni sehemu ambayo DIAMOND anatengeneza fedha, kwa sababu katika sehemu ambazo zinamuingizia pesa nyingi DIAMOND ni endorsement ambazo anazipata. Umeona, na makampuni haya makubwa makubwa. Nafahamu kabisa kwamba DIAMOND ni moja kati ya wasanii ambao wana endorsement almost 4 au 5 kutoka katika kampuni kubwa hapa Tanzania, ikiwemo mitandao ya simu, vinywaji kama hivi, lakini pia vile vile katika manufacturing za mobile phones. Bwana unajua kabisa kwamba DIAMOND ana endorsement nyingi sana kubwa. Sasa mojawapo ni hii hapa ambapo MWIJAKU anaanza kuipaka matope. Umeona bwana. Kwa hiyo mashabiki wa DIAMOND wamemind. Bwana Juma amezungumza ya kwake, ARISTOTE naye pia amezungumza ya kwake. Umeona kwamba DIAMOND anavyokaa kimya, anavyomkalia kimya huyu MWIJAKU, hii issue itakuja kuleta shida kwake. Yaani kwamba DIAMOND anavyokaa kimya, mwisho wa siku ili sakata linavyozidi kuendelea, anavyozidi kumfumbia macho MWIJAKU, atakuja kuona madhara mengine makubwa. Inatakiwa MWIJAKU amchukulie hatua za kisheria mapema iwezekanavyo, wala asisubiri siku zinavyozidi kwenda, au yani kummezea mezea mate hivi, yani kumkalia kimya hivi, itakuja kumletea matatizo makubwa. So hapa bwana niko na ARISTOTE hapa, nataka umsikilize akizungumzia swala hilo ambalo linamuhusu MWIJAKU na DIAMOND kwa namna moja au nyingine.
Yaani MWIJAKU anachekesha sana. Yaani MWIJAKU anachekesha sana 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 sana. Yaani MWIJAKU anachekesha sana. MWIJAKU anachekesha sana. Serengeti Lite. Hamna mtu asijua kama Serengeti Lite ni the best beer. Yaani ni bia unaweza ukanywa bia Serengeti Lite asubuhi ukaamka bila hangover. Ukinywa bia Serengeti Lite inafanya wewe kwanza upate appetite ya kula chakula vizuri, ni the best. Alafu DIAMOND, unavyokaa kimya hivyo mimi unanikwaza. Mimi ni shabiki yako wa yani ukitaja damu yangu utakuta DIAMOND. DIAMOND, usipende kuuzia vitu, unanikera. Ongea chochote Simba, usikae kimya. DIAMOND, usikae kimya, unaboa. Unanikwaza, unakaa kimya sana. Ongea chochote. Ongea chochote, fanya chochote kuhusu MWIJAKU. Mtu anakaa anaharibu brand yako hivi, unakaa kimya na uko busy na kazi. Okay, najua uko busy. Kama uko busy, toa go ahead. Toa tamko. Tumshughulikie sisi wafanyakazi wako, tumshughulikie sisi mashabiki zako. Mimi naweza kuruka naye popote pale. Mtu mwenyewe ana makesi kibao. Ukienda mahakamani unakuta MWIJAKU, orodha MWIJAKU makesi ya, yani akamaliza lini bado anatangaza kesi zingine. Anakuharibia brand, umechakaza mabilioni ya hela bado unakaa kimya. Usikubali DIAMOND, hili jambo mimi sitalifumbia macho. Ongea chochote Simba, unanikera. Mimi kama shabiki yako unanikera. Sijapendeshwa na hichi kitu. Sasa wewe MWIJAKU unataka hii brand wampe nani? Unataka yani huu balozi wampe nani hapa nchini? Haya, tuambie msanii gani mwenye uwezo kumzidi DIAMOND? Serengeti wana akili, wana upeo mkubwa kwa maana sasa wampe nani ubalozi? Ndio maana wamempa nani? Wamempa DIAMOND. Unataka wampe wewe msanii wako mwenye yuko busy na wanawake au wanaweka mafuta sehemu ya mapaja, wanaweka masaja sio na maana. Wewe vipi mwanangu? Mbona boa? Unaongea sana, unaongea sana. DIAMOND, ongea chochote, mimi nimekereka na hili. Sitakubali brand iharibiwe na mimi nipo.
Yeah, so umeona hapo ARISTOTE alivyomaliza ni kama vile alikuwa na hasira sana na machozi yalikuwa yanataka kumtoka. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kimeumana. Yani kwa kifupi kabisa kimeumana. Ni kwamba ARISTOTE amemind for real for sure, mishipa imemsimama, mate anamruka, machozi yanamwagika. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kweli ARISTOTE amemind. Umeona bwana, na anachotaka ni kwamba DIAMOND asikae kimya, atoe tamko, yani wanasheria wadili naye MWIJAKU kwa hiki ambacho amekisema. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wamekuja kuzungumzia hii issue kwenye comment section kwenye page ya ARISTOTE baada ya kufanya au kuzungumza hicho alichokizungumza. Baada ya Juma Lokole amefuata ARISTOTE sasa. Sasa hapa bwana ni kwamba Miss Reni amekuja amecomment, amesema kwamba DIAMOND akitoa tamko nchi itasimama kwa masaa 8. Ameandika hivyo afa akamalizia kusema kwamba sema space. So kwa kifupi ni kwamba wanasemaga kwamba when you poke the bear unajua nini kinachokuja. Umeona, yani unaweza ukamwona dubu amekaa ametulia, lakini ukamwona kama vile panda, yani very cute, lakini mwisho wa siku unavyozidi kumdokoa dokoa akikubadilikia ni kwamba anakurarua. Unaelewa? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ukimwona mtu amekaa kimya kwa muda mrefu, kwa sababu kama ni maneno tu ya ajabu ajabu, DIAMOND amesemwa sana na huyu huyu MWIJAKU. Kwa hiyo iwapo kama DIAMOND akisema kwamba okay, sasa nadili naye, wabongo wataanza kumwombea radhi MWIJAKU asamehewe. So ngoja tuone nini kita happen, DIAMOND kama atafanya chochote, kwa sababu najua kwamba jana alikuwa yuko Kenya. Kuna mambo huko yametokea meusi, ametimua, inasemekana kwamba ameenda Kongo, wengine wanasema kwamba yuko Ufaransa. So maybe kama akipata time anaweza kalishughulikia ili hii issue, au akatoa tamko kama the way ambavyo mashabiki wa WCB wanavyotaka, au anaweza akazima ngoma akapotezea akaendelea na mambo mengine, kwa sababu tunafahamu kwamba DIAMOND ni mtu wa hivyo, sio mtu wa kujali sana vitu vidogo vidogo, hususan vitu ambavyo vinazungumzwa na mtu kama MWIJAKU. Umeona? So kuna watu wengine wamesema kwamba jamani, kweli huyu MWIJAKU amezidi. Anaongea sana, anaboa. Kwa mtu anasema bwana, tamko ni moja tu, ARISTOTE ni mwendo wa kumshushia akaunti yake, tupeni ruhusa. Umeona bwana, kuna wadau wanataka waanze kuripoti akaunti ya MWIJAKU. Bwana. Kwa hiyo wanasema kwamba wapewe ruhusa mashabiki wa WCB walifanyie kazi hilo swala. Umeona bwana? Haya, mtu mwingine anasema kwamba uko sahihi, hata mimi pia vile vile amenikera sana, amezidi huyu MWIJAKU, huu uwe ndio mwisho wake sasa. Umeona bwana? Kwa kifupi ni kama vile mashabiki wa WCB wamempania. Mashabiki wa WCB sasa wanaonyesha wazi kwamba wamempania MWIJAKU, kuna jambo wanataka wamfanyie, either waripoti akaunti ishushwe au DIAMOND amchukulie hatua za kisheria. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na kipi cha kuzungumza, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.